Ungwana, miongoni mwa exclusive taarifa ambazo nazisogeza kwako siku ya leo ni gari ambayo imeivamia roundabout ya Mombasa hapa, sehemu ambayo gari hugeuza kuelekea makutano ya barabara ya kuelekea Maungani, kuelekea Mazizini na Kiembe Samaki pia yanakutana hapa. Gari namba za usajili Z 970 AB iliivaa roundabout hiyo. Kwa maelezo ya dereva, inaonekana ni kwamba sababu kubwa ilikuwepo ni gari yao kutokuwa na brake, yani brake zili lose na kujikuta kwamba katika hali ya kutaka kuokoa nafsi aliona ni bora kabisa kuivaa roundabout hii kwa sababu kuna gari nayo nyingine inatajwa kuwa ilitokea kwa ghafla. Hebu tumsikilize.
Yangu naitwa Alkombo Ali. Tulikuwa tunatoka maeneo ya uwanja wa ndege, tulipofika karibu na roundabout ambayo kwa inaelekea Maungani, gari yetu ikafeli breki na dereva alikuwa hana jinsi ya kufanya, na mbele ikaingia na gari vile vile, lakini katika kuingia gari na kukwepa na hivi gari imepanda round na tayari iko kwenye round. Ni msaidizi wa dereva. Kati ilipotokezea tokeo hili kulikuwa hakuna abiria, tulikuweko wawili tu.
Na ilikuwaje kwamba kuwa gari hivi kwenda tupu au kutokana na ndio mlikuwa mnapata abiria au vipi kwamba?
Gari ilienda tupu kutokana na huko tunakotokea bado hatujapata abiria. Tokezeo lililotokezea ni kwamba kwanza kulikuwa na gari inapita. Maana kama hakuna gari inayopita basi dereva pia angeweza kuingia round about na kenda zake. Lakini kuna gari ambayo kuwa karibu tushafika na sisi tunataka tusimame, gari yetu haiwezi kusimama, ikabidi imepita gari. Sasa katika kupita gari ilikuwa sisi tupande round ili kuinusuru na gari na aliyokuwemo gari nyingine inayopita.
Baadhi ya mashuhuda wamelichukulia tukio hili kama sehemu ya ushujaa wa dereva kuokoa nafsi za watu wengine, lakini maelezo ya dereva pia yanajieleza ya kwamba hawakuwa na mtu, licha ya kuwepo na fununu ya kwamba daladala hiyo ya Mtoni Kidatu uwanja wa ndege ilikuwa ikikimbizana na daladala nyingine. Twenzetu kwa mashuhuda.
Na hiyo hali halisi ni mbaya sana, maana jamaa walikuwa wanafukuzana, kwa bahati mbaya jamaa gari imemshinda ikaingia huko juu. Wanatakiwa madereva wawe makini sana, waangalie mwendo na nini, usharifahamu, kwa sababu kama hapa ajali imetokea imesababishwa kwa sababu ya mwendo mkali na watu kufukuzana. Madaladala wanakuwa sengea wana shida sana madaladala. Imedunda, imeruka hivi kwa sababu mwendo ulikuwa mkali, kwa hiyo dereva imemshinda, inabidi tu ipande juu.
Gari haikupata kusimama kwa sababu gari inapokuwa inatokea kule, inapokuwa inakuja maeneo haya lazima aipozepoze breki, lakini dereva alipozapoza breki lakini haikupata kupozeka. Kwa hiyo ngoma ikapaa.
Naitwa Masudi Hamadi Ali, naendesha gari ya Mtoni Kidatu uwanja. Mimi nampongeza sana dereva, kajitahidi kunusuru watu, akahiari kwamba bora kuumia kwa gari kuliko ni kuua watu, kwa sababu roho haitengenezeki, lakini gari inatengenezeka. Mimi kwanza nataka niwape changamoto askari wanaodharau sana vidaladala na kuvionea, kwa sababu askari kama askari wao wenye msafara hawawezi kuipandisha gari huku kumnusuru kiongozi. Wako tayari wamuue mtu kwa sababu ya kunufaisha gari na kiongozi. Kwa hiyo wachukue mfano kwamba madereva daladala wa Zanzibar watakiwa wapewe mfano na wasidharauliwe na kuwanyanyasa, kwa sababu wanatunyanyasa sana kutuambia kama si madereva. Lakini hali kama hii wao wenyewe ukiwaambia hii gari atoke kule, hata kama hakuna ajali ajeipandishe iweke hapa, hawezi.
Asante kwa kuichagua Mwenenu Media. Endelea kutufuatilia, subscribe kwa more details.